Majina naitwa Wakili Hudson Mchau, nilikuwa namwakilisha Mheshimiwa James Francis Mbatia katika shauri la madai namba 87 la 2023 ambayo alikuwa amefungua dhidi ya Joseph Roman Selasini, ambapo mahakama iliweza kutoa uamuzi jana majira ya alasiri na kumpa ushindi mteja wangu na kutoa amri tofauti tofauti ambazo mteja wangu anatakiwa anufaike nazo. Hivyo leo tumekuja kwa ajili ya kuwasilisha barua ya kuomba nakala ya uamuzi ili tuweze kuwasilisha maombi yetu kwa ajili ya utekelezaji wa hukumu pamoja na gharama za shauri. Na hivyo katika uamuzi huo kwa ufupi ni kwamba mahakama iliamuru kwamba maneno aliyoongea ndugu Joseph Roman Selasini huko Musoma yalikuwa ni maneno ya udhalilishaji, na hivyo iliamuru aweze kuomba radhi aidha kwa kwenda Musoma alipoweza kutoa maneno yale, au aweze kuweza kutoa katika gazeti ambalo linasambazwa eneo kubwa la nchi katika ukurasa wa mbele. Na pia mahakama ilienda mbali na kusema kwamba ndugu Joseph Roman Selasini aweze kumlipa mteja wangu Mheshimiwa James Francis Mbatia kiasi cha shilingi milioni 80 kama fidia kwa kumchafua. Na pia mahakama ilitoa uamuzi pia Selasini anatakiwa aweze kulipa gharama za shauri. Kwa hivyo ndio maana tumewasilisha nyaraka hizi ili tuweze kutekeleza zile amri za mahakama zilizotolewa na Mheshimiwa Aaron Lyamuya katika shauri hilo namba 87 la 2023. Asante. Na kwa kuwa mahakama ndio chombo cha kutenda haki, tunaamini mahakama huwa inatenda haki. Ni kwamba tu watu hawajui kwamba mahakama ni mahakama ya sheria. Hapo ndo watu wanashindwa kujua tofauti ya haki na sheria. Sisi mahakama zetu ni mahakama za sheria. Tunaangalia sheria inasemaje, na ndo hivyo ndo maamuzi yanaenda kutoka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo haki kwa Tanzania inapatikana kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anahisi ana haki, kumbe sheria imemnyima. Ndio maana watu wengi wanalalamika kwamba hawatendewi haki. Lakini sisi tunaamini mahakama inatenda haki kwa sababu inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na maamuzi yote ya mahakama yanafanywa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo anayelalamika anatakiwa alalamike kwa misingi ya kisheria na sio misingi ya maelezo au ya maneno. Unaposema hujatendewa haki, unatakiwa useme ni sheria gani ambayo haikufuatwa, na sio kusema kwamba mahakama hazitendi haki. Hizi ni mahakama zetu, ni mahakama za sheria. Mahakama za haki zipo ambazo zinaweza zisiangalie sheria, lakini kwa Tanzania mahakama zetu ni mahakama za sheria, zinaitwa court of law.
Na kwa maamuzi ya kesi hii, manake upande wa mlalamikiwa hautakata rufaa.
Yes. Haki ya rufaa ni haki ya kikatiba kwa kila upande. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahisi hajaridhika na uamuzi, kuna taratibu za ukataji wa rufaa. Je, unataka ujue hilo shauri lako unaweza kulikatia rufaa? Kwa sababu rufaa sio haki ya moja kwa moja, lazima ufuate taratibu, kwa sababu sio kila kesi inaweza kukatiwa rufaa. Kuna zingine ambazo rufaa imezuiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama upande wa pili wataona kwamba hawakuridhika na wanahisi wana haki ya kukata rufaa, wanaweza wakakata rufaa kwenda Mahakama Kuu ya Tanzania. Yes. Asante.
Hudson Mchau kwa kazi kubwa aliyoifanya katika shauri hili mpaka maamuzi haya yametolewa na mahakama. Ninachoweza kusema tu ni kwamba marafiki zangu wote kwa mapana yake, kiini kikuu wakiwa ni watoto wa mama Tanzania wanaoamini katika kukuza na kuheshimu utu wa binadamu. Jaribio ovu la kutweza utu wangu limeshindwa. Mahakama imeongea. Asante sana mahakama.